Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baadhi ya walimu katika halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wanatuhumiwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi wao, kitendo ambacho ni kinyume na taratibu za kiutumishi. Wakichangia hoja ya masuala ya elimu kwenye kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya mji wa Handeni, madiwani wa mji huo wamesema zipo taarifa kuwa wapo watumishi ambao wana mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi. Kitendo hicho hakiwezi kukubalika na ni lazima kama ushahidi utapatikana wahusika wachukuliwe hatua.
Wapo watumishi nasemekana kwenye kata za wenzetu wanafanya mapenzi na wanafunzi. Sasa kama halmashauri yako, halmashauri yetu, taarifa hii tunayo, basi nilikuwa naomba tulifuatilie kwa kina, kwa macho mengi, ili tuhakikishe swala hili linakoma. Hili Mheshimiwa Mwenyekiti sio la kufumbia macho. Kwa kama lipo, nilikuwa naomba tuliangalie vizuri, tulisimamie vizuri, kama kuna hatua za kuchukua tuchukue.
Mimi ninachoshauri basi waratibu wa elimu wapite pite kule kwenye shule zetu kuwakagua kagua walimu wetu. Walimu wetu wengi vipindi vikifika hawaingii madarasani. Wanamchagua mtoto mwenye akili akili kidogo aende ubaoni akaandikie notes wenzie. Yeye kakaa nani ofisini anachati.
Akichangia hoja hiyo, katibu tawala wilaya Handeni Mwalimu Boniface Maiga ametoa onyo kwa mtumishi yeyote ambaye atabainika kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi atafukuzwa kazi.
Kuhusiana na watumishi ambao hasa walimu wanaotumia nafasi zao kutembea kufanya mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi, ni marufuku kisheria, na ikibainika mtumishi ana adhabu mbili. Moja ni kufukuzwa kazi na utumishi, lakini ya pili kushtakiwa mahakamani. Yaani huku kwanza tunakufukuza kazi na utumishi, alafu ya pili tunakushtaki wapi? Mahakamani. Sasa mahakama ikikuachia huko imekuachia yenyewe. Sisi huku tukishathibitisha tunakufukuza kazi na utumishi. Mkurugenzi, na wewe chukua hatua stahiki. Na madiwani waelewe kwamba umechukua hatua nini stahiki.
Kuhusu halmashauri kutofanya vizuri kwenye masuala ya elimu, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Twaha Mgaya amesema kuwa tayari wameshaweka mikakati ya kuweza kufanya vizuri kwenye mihula ijayo.
Kuna mikakati mbalimbali ambayo imeandaliwa kama alivyozungumza hapo mwenyekiti wa kamati na mkurugenzi, na tutashare pamoja namna ya kuweza kuisimamia ili mwaka huu tufanye vizuri, turudi kwenye nafasi yetu ile nzuri, ama tuende namba 1 hivi namba 2 kimkoa.
Kuhusu kuhamishwa walimu ili kuweka uwiano kwenye shule, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Handeni Kenneth Haule amesema changamoto walionayo ni upungufu wa fedha, kwani huwezi kuhamisha mtumishi bila kumpa stahiki zake.
Unapomhamisha mwalimu ni lazima uwe na pesa. Yaani huwezi kumhamisha tu kama huna pesa. Na pesa nyingi mkiona uhamisho unakwenda ni zile zinatokana na nani, na mfuko wa EP4R. Yeah. Kwa sababu haturuhusiwi kuwakopa wale watu. Unaweza ukamkopa akakulizia kwa nani, kwa usoni, lakini ndani ya nafsi akawa anasikitika. Kwa hiyo tunawajibika sasa tufuate tu utaratibu. Tunapata hela tunawahamisha. Na naushukuru sana ule mpango, vinginevyo ungetusumbua sana.
Miongoni ya mikakati iliyowekwa ni kuhakikisha wanafunzi watoro wanadhibitiwa, wazazi kutoa ushirikiano wa kutosha kwa wanafunzi wasiofika shuleni ili kuweza kufanya vizuri katika mihula ijayo.
Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.